Maulana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ashabi ghurri mayamin. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi katika hadhara hii tukufu, kaka yangu Sheikh Akilimali, Sheikh wa mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wetu wa mkoa wa Katavi, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali, chama tawala, viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wakiongozwa na yeye mwenyewe shekhe wetu wa mkoa huu wa Katavi, Sheikh Mashaka Nasor Kakulukulu, watukufu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wake kwa waume, walimu wa madrasa, wanafunzi wetu na nyote mliohudhuria, kwa imani zetu zote, kwa ujumla wenu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uniruhusu kabla ya kufanya lolote, kwa ridhaa yako, naomba umma huu uliokusanyika hapa tusome Alam Nashraha moja kuwaombea Mungu baadhi ya watu waliotuomba ambao ni watu wetu wa karibu na ni watu ambao nasi tunawategemea. Miongoni mwao ni ndugu yetu Sheikh Ayub bin Abdullah Khan ambaye kwa mahaba makubwa alipopata tu taarifa za maulidi haya kaamua kutoa gari Mwanza leo na kufanya safari yeye na ndugu yetu Bwana Hamza Magesa, na akanambia, Shekhe, mahala popote utapokuwepo mimi nitakuwepo. Basi tumwombe Mwenyezi Mungu naye amsahalishie mambo yake kwa baraka ya mkusanyiko huu, basi Mungu ampe anayoyataka. Lakini kwa dua hii yuko dada yetu mgonjwa, anaumwa maradhi makubwa, kichwa na kadhalika, tumuombee Mungu. Na kwa Alam Nashrah hii pia kwa unyenyekevu mkubwa tumuombee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki na kumhifadhi. Lakini pia tuiombee serikali yetu ya mkoa wa Katavi, akiwemo mkuu wetu wa mkoa na wakuu wetu wa wilaya na Waislamu kwa ujumla. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sahbihi wasallam. E Mwenyezi Mungu, hawa tuliowakusudia basi Mwenyezi Mungu wafanyie sahali kwa yale wanayotaka, walio na magonjwa waponye, na rais wetu endelea kumhifadhi na kumlinda, na sote tuliohudhuria Mungu tupe baraka zitokazo kwako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, naomba kwa unyenyekevu mkubwa nianzie hapa. Kwanza naomba nitoe shukurani za dhati. Naomba nitoe shukurani za dhati kwa shekhe wetu wa mkoa huu wa Katavi na sisi kuja kuhudhuria maulidi haya makubwa, maulidi ya mkoa huu wa Katavi. Na niseme wazi tu kwamba Sheikh Mashaka Nasor Kakulukulu pamoja na kamati yake, kwa maana uongozi mzima wa BAKWATA mkoa, BAKWATA wilaya zote katika mkoa wetu huu wa Katavi, naomba tuwapongeze kwa kuendelea kuufungua mkoa huu wa Katavi. Nyote ni mashahidi, ameeleza hapa Sheikh Mashaka kwamba maulidi kufanyika hapa Tanganyika, maulidi haya ni baada ya miaka 20. Kama hivyo ndivyo Tuna wajibu wa kuwapongeza viongozi hawa. Mahala popote anapokosekana kukaribishwa Mtume Muhammad, mahala hapo huwa pamekufa. Mahala popote ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam atakaribishwa, atahudhurishwa, mahala hapo huwa pako hai. Sasa Sheikh Mashaka Kulukulu kwa juhudi zake pamoja na mambo mengi ya kimaendeleo aliyoyafanya katika mkoa huu kwa muda mfupi kabisa, lakini bado ameendelea na juhudi za kuufungua mkoa kidini. Sheikh Mashaka haachi kututembelea katika mikoa yetu. Anakuja kwenye maulidi za Mwanza, Shinyanga, Kagera, Kigoma na sehemu zingine. Ni juzi tu ametoka Burundi, yeye na katibu wake. Anafanya hivyo kwa sababu gani? Lengo na madhumuni ni kwamba lazima na yeye atokee kwenye shughuli za wengine ili wengine wapate ghera na wapate wivu, waone na wao waje wamuunge mkono. Laiti kama asingekuwa anafanya hivyo, hata sisi tusingekuja. Kwa tuna wajibu wa kumpongeza, na niwapongeze kwa kuamua maulidi haya ya mkoa mwaka huu kufanyika hapa Tanganyika. Na nimuombe mkuu wa wilaya afikishe salamu za shukurani kwa uongozi wa serikali walipokuwa wanatengeneza huu mkoa, wakaamua hii wilaya iitwe Tanganyika. Ni ukweli usiopingika ule ubishi kwamba jina la nchi hii la awali linaloitwa Tanganyika, kuna baadhi wanasema hali linatokana na ukanda wa pwani, kwamba ni jina la Tanga. Sio kweli. Uhalisia ni kwamba jina la Tanganyika linatoka huku magharibi. Kwa hiyo kuleta maulidi ya mkoa katika wilaya ya Tanganyika ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu awabarikie.
Amina.
Tunaamini kwamba tutapata baraka za eneo hili na tumwombe Mwenyezi Mungu atubarikie sote tuliohudhuria.
Amina.
Ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad amezaliwa Maka. Ulida sallallahu alayhi wasallama bi Makka. Ukiulizwa huyu tunayemsherehekea ni nani? Jawabu, huyu ni Mtume Muhammad, ndiyo jina lake. Maana ya neno Muhammad au maana ya jina Muhammad, maana yake ni msifiwa sana. Huyu Nabii Muhammad baba yake anaitwa Abdullahi. Maana ya neno Abdullahi, maana yake ni mja wa Mwenyezi Mungu. Yani msifiwa amezaliwa na mja wa Mwenyezi Mungu. Mama yake anaitwa Amina binti Wahabi. Tafsiri ya neno Amina, lifasiri utakavyotaka. Amin kwa maana ya kupokea dua, lakini Amina kwa maana ya salama. Kwa hiyo Mtume Muhammad msifiwa aliozaliwa na Abdullahi mja wa Mwenyezi Mungu, mama yake ni mtu wa salama na amani. Mtume huyu Muhammad anazaliwa Maka katika mtaa unaoitwa Suqi Laili. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanasema miongoni mwa sifa zake, kana rab'a, yeye bwana mtume alikuwa ni mtu wa kati na kati. Bwana Mtume Muhammad miongoni mwa sifa zake, akitembea na warefu anaonekana mrefu, na akitembea na wafupi lazima awachomokee kidogo wale wafupi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, launuhu abyad, rangi yake ilikuwa ni nyeupe.
Mushrabun bihumra, rangi yake imechanganyika na wekundu, weupe uliochanganyika na wekundu. Yatalaalau wajhuhu, uso wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ulikuwa unametameta muda wote, uso wake ulikuwa unang'arang'ara muda wote, uso wake Mtume Muhammad ulikuwa unavutia. Tena talaalul qamar, mmetometo wa mwezi. Tena mwezi anaofananishwa nao Mtume Muhammad ni mwezi wa tarehe 13 kuamkia 14, inaitwa Badri. Na ndiyo maana Hassan bin Thabit akamsifu Bwana Mtume akasema, wa ahsanu minka lam tara wa ajmalu minka lam talid nisaa khuliqta mubarra'an min kulli aib kaannaka qad khuliqta kama tasha'u. Mtume huyu anasifika. Hassan bin Thabit anasema wa ahsanu minka lam tara, uzuri wako wewe Mtume Muhammad jicho halijapata kuona. Uzuri wa Mtume Muhammad jicho halijapata kuona. Wa ajmalu minka lam talid nisa, uzuri wa Mtume Muhammad mwanamke yeyote duniani hajatokea kuzaa mtoto mzuri kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia Mtume, khuliqa mubarraa, umezaliwa Mtume, umeumbwa wewe Mtume Muhammad, umetakasika. Kaannama, mfano wake wewe Muhammad, kad khuliqta kama tashau, ni kama vile uliumbwa kama unavyotaka wewe. Ukamwambia Mungu, pua langu liwe hivi, mdomo wangu uwe hivi, macho yangu yawe hivi. Hii ndio sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana aliyetukusanya hapa, mtume huyu aliyetukusanya hapa, miongoni mwa sifa zake, kana rahima, alikuwa mwenye huruma. Kana rahima, alikuwa mpole Mtume. Kana halima, alikuwa mpole. Mtume sallallahu alaihi wasallam, atabassumu fi wajhihi, tabasamu ipo katika uso wake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwanzo kuumbwa, lakini wa mwisho kutokea katika ulimwengu huu. Sasa mkusanyiko wote huu tumekusanyika kwa ajili ya kuja kusherehekea mazazi yake. Mkuu wetu wa wilaya amesema hapa, anayemwakilisha mkuu wa mkoa ametuhusia kwamba tupo kwenye kipindi cha kilimo. Tunamuuliza Mtume, je, yeye Mtume ametufundisha kufanya kazi? Ye Mtume katuagiza kufanya kazi? Tunaposherehekea mazazi ya Mtume, lazima tusherehekee kumuishi Mtume. Wakati tunasherehekea mazazi ya Mtume, ni lazima tusherehekee kwamba Mtume huyu azaliwe ndani ya majumba yetu. Tunataka Mtume huyu azaliwe ndani ya korido za nyumba zetu. Mtume huyu azaliwe ndani ya vyumba vyetu. Mtume huyu azaliwe katika mitaa yetu. Mtume huyu azaliwe katika miji yetu. Kwa nini Mtume azaliwe katika mitaa yetu, katika nyumba zetu, katika maeneo yetu? Kwa tunatakiwa tuishi tabia zake Bwana Mtume. Tunatakiwa tuishi mfumo wake wa maisha Bwana Mtume. Miongoni mwa mfumo wake wa maisha, yeye Bwana Mtume anatufundisha, anasema iko dhambi. Mtume anasema iko dhambi haisamehewi kwa sala, wala haisamehewi kwa funga, wala haisamehewi kwa sadaka, wala haisamehewi kwa hija. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hiyo dhambi ni kubwa kiasi gani hata haiwezi kusamehewa kwa sala, haiwezi kusamehewa kwa hija, haiwezi kusamehewa kwa funga, haiwezi kusamehewa kwa sadaka? Ni dhambi kubwa kiasi gani ya Rasulullah? Mtume akasema ni dhambi kubwa. Dhambi gani ya Rasulullah? Tuambie ya Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia dhambi hiyo inasamehewa kwa ibada moja kubwa. Wakauliza, ibada gani inayosamehe hiyo dhambi ambayo hutaki kuitaja? Mtume akasema dhambi hiyo inasamehewa kwa thawabu anazopata mtu aliyelala amechoka kwa ajili ya kutafuta riziki yake ya halali. Iko dhambi Mtume hakuitaja siri.
Wewe hata ukisali hiyo dhambi ukiifanya hausamehewi, ukifunga hausamehewi, ukihiji hausamehewi, ukitoa sadaka hausamehewi. Ni dhambi gani? Mtume kaificha. Na dhambi hiyo inafanywa na wanadamu, inafanywa na Waislamu. Inasamehewa kwa sababu gani? Inasamehewa kwa mtu aliyelala amechoka kwa kutafuta riziki yake ya halali. Allah, kumbe tunajifundisha. Kumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kufanya kazi. Ndio maana mkuu wa wilaya anatuhimiza kulima. Na Mungu anasema ndani ya Qur'ani, asema wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wabtaghi, tafuta, fima ataka Allah, kwa neema, kwa fadhila, kwa matukufu, kwa hali alizokupa Mwenyezi Mungu, tafuta kwazo dara la akhira, nyumba ya akhira, yani pepo. Neema aliyokupa Mwenyezi Mungu ya macho, neema aliyokupa Mwenyezi Mungu ya kusikia, neema aliyokupa Mwenyezi Mungu ya nguvu, neema aliyokupa Mwenyezi Mungu ya kutembea, neema hiyo itafutie pepo. Yani fanya mema yatakayekuwezesha kwenda peponi. Lakini wala tansa nasibaka mina dunia, usiache fungu lako duniani. Ndiyo mkuu wa wilaya anayemwakilisha mkuu wa mkoa amekuja hapa anatuhimiza kulima. Katika mambo yenye kuhuzunisha ni pale ambapo Waislamu, na hapa nawalenga Waislamu bimaana kuwalenga, pale ambapo tukiamua kuchagua kazi. Kuna mtu mwingine anaona kazi ya kulima ni ushamba, kwamba kazi ya kulima huwa inafanywa na watu wengine, kwamba kazi ya kulima ni ya watu duni. Nataka niwaambieni watukufu wa Uislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa kazi alizofanya Mtume, ukiulizwa mtume wenu Muhammad kazi aliyofanya ni ipi? Jibu bila hofu wala fadhaa. Miongoni mwa kazi moja aliyofanya Mtume ni kuchunga mifugo. Mtume ni rai, mchungaji. Lakini miongoni mwa kazi aliyofanya Mtume ni kulima. Ndiyo maana hata anakufa Bwana Mtume ameacha shamba kule Khaibar. Mtume kaacha shamba lake Khaibar. Je, ni Waislamu wangapi tuna mashamba? Ni Waislamu wangapi tunalima? Tunalalamika hali mbaya. Hakuna jambo linaloleta riziki wasa. Hakuna jambo linaloondoa unyonge katika jamii kama kilimo. Hata Waswahili wakasema jembe halimtupi mtu. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ametufanya tukusanyike. Nafasi yangu sio kutoa mawaidha. Nimeitwa hapa nije nimkaribishe mgeni rasmi. Lakini waombe Waislamu tuitikie wito huo. Mkuu wetu wa wilaya anayemwakilisha mkuu wa mkoa ametuhimiza juu ya habari ya kufanya kazi, juu ya habari ya kujiletea maendeleo. Ndio maana tunampigia mfano Sheikh Mashaka Nasr Kakulukulu. Ni shekhe wa mfano Tanzania. Amenisifu hapa, anasema Mwanza mji mkubwa na kila kitu, lakini ana mambo anayofanya hapa Katavi hayafanyiki sehemu nyingine. Hakuna jambo kubwa kama elimu, amesema hapa mkuu wa wilaya. Elimu hapa inajengwa shule na imepewa heshima kwa jina la Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair. Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu aliyotukusanya hapa, Mtume aliyotukusanya hapa anasema kutafuta elimu ni faridha, ni lazima kwa kila Muislamu wa kike na Muislamu wa kiume. Isitokee Waislamu tukabagua elimu. Na yako maneno kwamba sisi Waislamu tuna elimu dunia na elimu akhera. Msikubali maneno hayo. Hakuna elimu dunia wala elimu akhera. Haya maneno ni ya kutuchelewesha Waislamu.
Kwamba kuna elimu ni ya dunia na kuna elimu ni ya akhera. Sio kweli hata kidogo. Elimu zote elimu. Mtume anasema na arada akhera, na Waislamu mnaimba huo wimbo, elimu dunia, elimu akhera. Tuache. Tunataka Waislamu tuwe na mainjinia, tunataka Waislamu tuwe na madaktari, tunataka Waislamu tuwe na marubani, tunataka Waislamu tuwe kwenye nyanja zote. Hao Sheikh Mashaka Nasoro Kakulukulu na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Katavi unakuja kujibu swali hilo kwa vitendo, na majibu yake ni kujenga shule ya sekondari inayoitwa Mufti Abubakar bin Zubair bin Ali. Tuwaombee Mungu hawa na tuwaunge mkono. Tuko tayari kuwaunga mkono? Tuko tayari kuwaunga mkono? Walio tayari wanyoshe mikono. Takbir! Mkuu wetu wa wilaya anayemwakilisha mkuu wa mkoa ametuhimiza swala la amani na utulivu, mshikamano, umoja miongoni mwetu. Umoja uanzie kwetu Waislamu. Sisi Waislamu lazima tushikamane, tuwe kitu kimoja, tusibaguane kwa madhehebu zetu, kwamba huyu Ansar Sunna, huyu Sunna wal Jamaa, huyu hivi, huyu vile. Hapana, tuwe kitu kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yadullah ma'al jamaa, msaada wa Mwenyezi Mungu uko kwa watu waliokubali kuwa wamoja. Ukiachilia hilo, tunatakiwa tuendelee kuwa wamoja kwa taifa letu, bila kujali dini zetu, bila kujali kabila zetu, bila kujali rangi zetu, bila kujali maeneo tunayotokea. Sisi kama Watanzania tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kujenga mahusiano ya pamoja. Dini zetu zisitutenganishe. Kila mmoja aabudu anachoona kwamba hichi kitamfikisha kwa Mungu, bila kubeza yule anayeabudu vinginevyo. Nani hapa ana ndugu Mkristo? Kama una ndugu Mkristo, huna rafiki Mkristo? Kama una rafiki, huna jirani Mkristo? Kama una jirani, huna daktari Mkristo? Kama una daktari, huna mwalimu Mkristo? Na upande wa pili geuze, nani hana rafiki Muislamu? Nani hana jirani Muislamu? Nani hana daktari Muislamu? Maana haya ndio maisha ya Kitanzania. Ndio maana Mungu wetu ndani ya Qur'ani akasema, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mungu anaapa, anasema mimi Mungu Allah sijakukatazeni mahusiano mema na wasiokuwa Waislamu, sijakukatazeni, sijawakataza kuwafanyia wema wasiokuwa Waislamu kwa muda ule hawajakupigeni vita, hawajakutoweni kwenye miji yenu. Mungu hajawakataza kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu, kwani Mwenyezi Mungu anapenda wafanyao uadilifu. Tunajifunza kwa Mtume Muhammad. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam linapita, maswahaba wanamuona Mtume anasimama, wakamwambia Rasulullah, mbona umesimama na ile jeneza linapita? Akasema ndio nimesimama. Wakamwambia ya Rasulullah, ile jeneza sio la Muislamu, mbona umesimama na sio jeneza la Muislamu? Mtume akamwambia kwani nani? Akasema Yahudi yule, sio Muislamu. Mtume, sikiliza jawabu anawajibu masahaba wake, anawaambia kwani huyo sio binadamu? Kwani huyo sio binadamu? Nimesimama kwa heshima ya wanadamu. Mwanadamu anaheshimiwa awe wa dini yoyote. Kwa sisi Waislamu, kama ilivyo dini yetu, dini yetu inaitwa Al-Islam, dini ya amani, dini ya unyenyekevu, dini ya utiifu. Tunatakiwa tuivae na tuishi dini hiyo kwa vitendo. Sisi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunajenga amani, tunajenga utulivu katika nchi yetu na bila kubaguana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkuu wetu wa wilaya kwa haya machache aliyoyasema.
Mimi nimeona niageuze geuze kwenye dini, aone namna dini yetu inavyoyapokea na kuyashangilia. Dini yetu inashangilia kilimo. Mtume wetu Muhammad anashangilia kilimo, na Mtume amesema hawezi kufaulu kama mtu hajashikamana na kilimo. Na hata wataalamu wa uchumi duniani, wataalamu wanakubali maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sifa ya wananchi wa Katavi na Rukwa, sifa yenu ni kuona nyinyi ni wa mtu mlioko mstari wa mbele, na hata tukisema mahindi bora na mengi yanapatikana wapi? Ni Katavi na Rukwa. Sifa hiyo isiwaondoke, tushikamane na hiyo, tupambane kutafuta uchumi, tupambane kutafuta riziki ya halali ili tuweze kufikia maendeleo ya kweli. Tutaweza kujenga misikiti bila kuombaomba, tutajenga vituo vya afya bila kuombaomba, tutajenga shule bila kuombaomba, ikiwa tutashikamana na kilimo, tutashikamana na biashara za halali. Haya ndio alikuwa anasisitiza mkuu wetu wa wilaya, na katika hayo tumesema elimu ni jambo muhimu, na tumesema umoja baina yetu, umoja baina ya ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, lakini kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa mtume wa aina yake, hajapata kutokea kiongozi mwenye miujiza kama Mtume Muhammad. Miongoni mwa miujiza yake bwana Mtume ni vidole vyake Mtume. Watu wana shida ya maji, Mtume anawaita, anawaambia njooni hapa, leteni hayo madumu yenu yenye shida ya maji. Mtume anaweka vidole, maji yanatoka, watu wanakunywa, watu wanakoga, watu wanatawadha. Miongoni mwa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miujiza. Na vitani maswahaba wanapigana na wasiokuwa Waislamu. Katika vita vile sahaba mmoja anatolewa jicho, jicho linatoka, anakuja mbio kwa Mtume, ya Rasulullah, jicho langu limetolewa. Mtume anamwambia sogea. Mtume analichukua jicho lake kwa mkono wake mtukufu, analirudisha kwenye eneo lake. Alafu yule sahaba anasema, ya Rasulullah, naona zaidi kwa jicho hili lililokuwa limetoka kuliko hili, na kuomba sasa ulitoe na hili alafu ulirudishe kwa mkono wako. Huyu ndio mtume aliyetukusanya hapa, mtume mwenye huruma, mtume mnyenyekevu, mtume aliyethamini watu, mtume aliyewajali watu, mtume ambaye hakubagua watu, mtume aliyemheshimu kila mtu. Leo jamii yetu imeingia kwenye dhambi kubwa ya mauaji. Mtu anauawa leo kwa sababu anaishi na ualbino. Mtu anauawa leo kwa sababu yeye ni kikongwe. Mtu anauawa leo kwa sababu ana macho mekundu. Watu wanajipanga, wanamkata kichwa. Ukiuliza nini, alikwenda kwa mganga kupiga ramli. Mtume anatufundisha nini? Mtume anasema man ata arrafa wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima nuzila ala Muhammad. Yoyote mwenye kwenda kwa waganga akapiga ramli, niangalizie nani anaturoga kwenye familia, nani anatudhuru kwenye familia, alafu yule mtu akatikisa bao lake akamwaga juu ya meza, akamwambia kekundu haka kameanguka kulia, hapa inaonekana ni shangazi yako. Yule katika familia kuna shangazi mmoja mrefu ana shingo jembamba, huyu ndo anawamaliza. Na wewe ukitoka kule unachukua panga unakuja kumkata shangazi. Hakikisha unaingia motoni. Uislamu umekemea mauaji. Asitokee mtu akajisifu katika Uislamu kwa mauaji. Ndio maana tunasema siku zote Uislamu sio ugaidi, wala ugaidi sio Uislamu. Yoyote atakayekuwa muuaji akiua kwa dhulma, basi mtu huyo ni adui wa Uislamu na anauchafua Uislamu. Tumuombe Mwenyezi atupambe na sifa za Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu atupe nuru ya Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu atuvishe mahaba ya kumpenda Bwana Mtume. Mtume aliyetuletea dini hii nzuri, dini ya kheri, dini ya amani, dini ya utulivu, dini ya furaha. Basi mtume huyu tukutane naye kiyama, tukutane naye peponi. Na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu sote tuliokusanyika hapa, mwenye shida Mwenyezi Mungu amuondolee shida yake, na aliyekuja na haja basi Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Haya ndio nilotaka na mimi nichangie kidogo kwenye hadhara hii tukufu ya ndugu yangu, kipenzi changu, mwenzangu, kama alivyosema mwenyewe fana wangu Sheikh Nasor.
Mashaka Kakulukulu ambaye ni shekhe wa mfano Tanzania, ni shekhe wa mfano, na tumuombee dua, tumuombee dua. Yako mambo matano ameyafanya ndani ya miaka 3. Jambo la kwanza, msikiti mkubwa wa mkoa umejengwa ndani ya utawala wake. Chukua hilo. Unaweza ukasema aliojenga ni Mwarabu, aliojenga ni mtu mwingine, alijenga, mbona wakati mwingine hakujenga? Kwa nini ajenge sasa? Kuna siri, kuna baraka. Mbona wakati ule hakujenga, ajenge sasa? Yaani leo Mama Samia anafanya mambo, anahangaika, anakwenda Ulaya, anakwenda huku, miradi yote mikubwa mikubwa aliyoacha Magufuli anaisimamia. Haya maendeleo yanayopatikana unasema bwana, hata mtu mwingine ingefanya. Mbona wakati nyuma haikufanyika? Haya kafanya Kakulukulu na kamati yake, Kakulukulu na katibu wake, Kakulukulu na baraza lake la mashehe, Kakulukulu na halmashauri yake, Kakulukulu na mashehe zake wa wilaya. Huyu Kakulukulu shekhe wetu wa mkoa, ndani ya muda wake wa miaka 3, 2018 mpaka leo, ndio shekhe pekee Tanzania anaongezwa yeye kwenye mkoa wa Geita. Tanzania nzima BAKWATA inayomiliki migodi ya dhahabu ni miwili, ni Geita na Kashinani hapa Katavi. Hapa kuna kiwanja, kuna eneo la BAKWATA la mgodi wa dhahabu. Sasa watu wengine hasadi zinakuwa nyingi, kusema ukweli hawataki kusema. Huyu Mashaka Nasoro Kakulukulu, shekhe wa mkoa, yeye na kamati yake ambao hivi tunavyozungumza wanajenga shule. Sheikh Mashaka Nasoro Kakulukulu kaondoa aibu na fedheha kwa viongozi wa Kiislamu. Jambo la nne hilo, mkuu wa wilaya, sisi huko nyuma tulikuwa tunaaibika. Shehe wa mkoa anaenda kwenye mkutano, mnatualika, anakuja na baiskeli. Shehe wa mkoa anakuja na bodaboda. Na mkifika pale viongozi wa dini mnapenda, tukupe lift hapo, unasemaje? Sasa huna namna, hebu unakubali sawa mzee. Shaka Nasoro Kakulukulu, shaka wa mkoa wa Katavi, kaondoa hilo. Sasa hivi tunatembea tunapeperusha bendera la sisi Waislamu. Mswalieni Mtume. Tumuombee dua tusimuombee? Tumuombee dua tusimuombee? Sasa haya maneno ya watu huko nje, sijui anaiba, anafanya nini, anakula hela. Sasa unataka ale nini? Mnataka ale nini? Hela ndo zinaliwa, lakini anazila kwa mpango, kwa utaratibu, na maendeleo mnayaona. BAKWATA imeanzishwa tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 68. Leo ni miaka 50 na kitu. BAKWATA ipo Katavi, kwa maana ipo Rukwa, hakuna gari. Leo ipo kwa miaka 3. BAKWATA iko toka 68, hakuna shule Katavi kwa maana ya Mpanda. Leo ipo ndani ya miaka 3. BAKWATA ipo toka 68. Leo kulikuwa hakuna mgodi, leo upo mgodi. BAKWATA ipo toka 68, hakuna msikiti mzuri wa raha. Mkuu wa wilaya ukiingia pale msikitini unaweza ukahisi huko Japani au Dubai. Kaleta huyu bwana mdogo shekhe wetu wa mkoa, na sisi tunampongeza sana. Mwenyezi Mungu aendelee kumbarikia na Mungu amhifadhi, Mungu amtie nguvu na asirudi nyuma kwa maneno ya mahasidi. Mwenye kusema mwache waseme, na wala usijibu. Nimalize yako maneno anayosema, idha aradta an tahya ba'ida anil adha wa hadhuka mawfurun wa irduka sayyinu lisanuka la tadhkuru bihi awrata mri'i fakulluka awratu walinnasi ayuni wa in aynaka abatta laka ma aiba faqul laha ya aynun walinnasi ayuni. Yuko msemaji anasema, chukua hiyo, anasema idha aradta an tahya ba'ida anil adha, katika maisha ya dunia ukitaka uishi bila matatizo, bila kusumbuliwa, basi lisanuka la tadhkuru bihi aurata mrii, ulimi wako usitaje aibu ya mtu, ulimi wako usitaje kasoro ya mtu. Kwa sababu gani? Mwanadamu ulivyo, fakulluka auratu, wewe mwili wako mzima ni aibu. Walinasi alsinu, watu ndimi wanazo. Kadri unavyotaja aibu za watu, watu wanaweza kutaja aibu zako. Wa ina ainaka abatta laka maaiba, Jicho lako likiona aibu ya mtu, umegundua aibu ile ya fulani, basi liambie lile jicho, ya ainu, we jicho wewe, walinasi ayuni, watu macho wanayo wanaona aibu yako. Kwa hiyo tuendelee kuheshimiana. Wale watu wanaosema sema ovyo, wengine walikuwa viongozi, wengine wakakimbia, wengine wakashindwa kuongoza, wengine ni hasadi tu. Maana kuna mtu mwingine anachukia tu, ukimuuliza unachukia nini? Nachukia tu. Eh, bwana sasa unachukia kafanya nini? Sasa mimi namchukiaga tu. Sasa hayo ndio maumbile na hatuwezi kuyaondoa. Hasadi ni kitu kipo tu. Lakini sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie shekhe wetu wa mkoa Sheikh Mashaka Nasr Kakulukulu na timu yake ya mashekhe wa wilaya, timu yake ya baraza la mashekhe, katibu wake, wasimame na wazibe masikio. Mheshimiwa Mufti alitupa kisa mashuhuri, naomba nimalizie kwa hicho kwamba kuna vyura, kulikuwa kuna shimo, vyura vimejikuta vimetumbukia mle. Sasa vilivyokuwa vimetumbukia kwenye lile kisima, wale vyura wakawa wanajitahidi kupanda juu ili watoke ndani ya shimo. Sasa watu wakaja pale wanapiga kelele, ah, maskini hawa vyura maskini wamekufa kabisa, hawa watatoka humu, hawa wamekufa, wamekufa. Sasa kuna vyura kama vitano vikawa vinasikia yale makelele yale, jamaa wakakaza. Kuna chura kimoja chenyewe kikaamua, kikawa kinatoka tu, kinajitahidi, kinapanda kinaanguka, kinapanda kinaanguka, kinapanda kinaanguka. Kile chura ukuta kile chura ni kiziwi, wakakuta nini? Kiziwi. Kwa lugha nyingine, zile kelele kwamba wamekufa hao, hawa hawatoki, chenyewe kilikuwa kisikii, leo kinaendelea na kazi tu. Kwa hiyo sisi tuzibe masikio, tufanye kazi, tuendeleze BAKWATA. Kila siku jambo likifanywa na BAKWATA baya, likifanywa na watu wengine, hakuna chombo kinachofanya kazi za dini kama BAKWATA. BAKWATA ndio mashehe zetu wanashinda maofisini asubuhi mpaka jioni kuamua kesi, mirathi, talaka, ndoa. Nani anafanya kazi kama za BAKWATA? Vinakuja vitaasisi hapa, inachimba kisima tu. Akichimba kisima anaita waandishi wa habari 70. Wanatangaza pale The Muslim ni nini imechimba kisima Katavi. Watu unajua BAKWATA nafungisha ndoa, nasalisha, natatua misia, najenga hospitali na mgodi wa dhahabu, nimenunua gari, hakuna anayesema. Muna akipiga tu 10,000 kala hela, mnataka ale nini? Tumwombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Sasa nichukue nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa na heshima kubwa kwako kaka yangu Sheikh Rashid, wewe ni kaka yangu, tunasoma sehemu moja Ghazali Muslim. Kwa hiyo ilikuwa ni haki yangu mimi mdogo wako nikukaribishe wewe, na katika hadhara hii wewe ndio mgeni wetu rasmi katika shughuli hii adhimu ya mkoa huu wa Katavi. Nikuombe kwa unyenyekevu mkubwa na heshima kubwa usogee taratibu, uje uzungumze na Waislamu. Annabi sallu alayhi salawatullahi alayhi salawatullah Allah annabi sallu alayhi salawatullahi alayhi. Tusimame, tusimame, mgeni rasmi anakuja. Annabi sallu alayhi salawatullahi alayhi salawatullah Allah babullahi ahmada bajata sana alayhi annabi sallu alayhi salawatullah Allah thabitu bidinillah wa huwa qaimun alayhi sallu alayhi salawatullah Allah annabi sallu alayhi salawatullahi alayhi